Atajificha kwa huo mwamba.
Kwako nitajificha.
Tajificha maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi.
Haya, maji haya na damu. Damu. Hii maji husafisha dhambi.
Maji haya na damu yaliyotoka humu
Ndani ya mwamba.
hunisafisha dhambi. Pesa yangu yetu, kisha yako yako.
Ukisema pesa yangu yetu.
Hapo awe ni mme wako awe ni mke wako, ataanza kusema siku nitakayopata mwenye atasema pesa yako yetu. Na wakati bwana harusi aliingia, ikapatikana yale ambayo walikuwa wametia kwenye taa tayari yalikuwa ameisha na taa zinazimia. Wale wenye hekima wakachukua yale waliokuwa wameweka kando wakatia kwenye taa na zikaendelea kuwaka. Itaeleweka vizuri sana kuliko kutumia neno ya kwamba naweza tukaenda kukopa mahali, alafu wewe ndio unatangulisha unasema fulani huwa anakopesha.
Ya, ni heri yani useme ukweli. Hiyo ni kama unasema yani watu waseme ukweli ama nini mchungaji?
Sema tu kweli, tuondoe uongo, tuseme ukweli.
Yani useme hii fedha niko nayo. Mpenzi mtazamaji, niko na wingi wa furaha tu kwa siku ya leo kuweza kufika tena katika studio hii kama kawaida. Leo ni siku ya Alhamisi. Ndani ya studio ni mchungaji Collins. Na mchungaji, karibu tu mchungaji.
Asante, asante, asante kabisa.
Karibu sana. Na uanze utufungulie tu kwa maombi mchungaji.
Wacha tushukuru.
Yeah.
Baba, kwa jina la Yesu, ni wakati mwingine tena, siku njema ambayo umeifanya, umetuleta mbele ya watumishi wako, watoto wako, tuweze kuzungumza pamoja nao. Tunalibariki jina lako. Tunapoanza Bwana katika kipindi cha siku ya leo, tunaomba neema na kibali. Tunaomba ya kwamba Bwana utatupa neema ya kuongea na watu wako na kibali cha kuweza kusikia kutoka kwetu. Pokea sifa na utukufu. Bariki kipindi cha siku ya leo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Mchungaji, tukianza tu familia wanaendelea aje mchungaji?
Nashukuru Mungu. Pokea salamu mke wangu Madam Lilian Simiyu na jamii yetu kubwa Faith, Precious na Favor na Hannington na baba na mama wote pande zote mbili. Mungu awabariki, awatende mema na wapenda tu sana. Nyinyi ni watu wa dhamana.
Kanisa wanaendelea vizuri ama wanarekea kiimani?
Na pia kanisa linaendelea kusonga, limekaza mwendo.
Najua Wakristo wengi siku hizi wanasema wamechoka kungoja. Yaani wamengoja, wakangoja, wakangoja. Unajua wanangoja nani mpaka wamechoka?
Wanangoja Yesu Kristo.
Mpaka wengine wanachoka kungoja.
Wanaona kama alisahau.
Kwako kama mchungaji utaambia aje sasa? Waende break kidogo ama wafanye nini?
Hakuna kuenda break, ni kushikilia hapo na kukazia hapo. Tusonge mbele katika safari ya wokovu ama katika safari ya kumngoja Bwana. Hatusemi tutasinzia. Tunapoangalia katika maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na wanawali 10, 5 wenye hekima na 5 wasio na hekima. Lakini kitu moja inanifurahisha ni kwamba wote walikuwa wanawali, yani walikuwa mabinti wa kuolewa wote, hakuna kulikuwa na mume na mke, bali wote walikuwa mabinti. Na tunapata ya kwamba maandiko inasema wakachukua mafuta taa wakatia kwenye taa zao, na wengine wakachukua mafuta wakaweka kando, yani wakasalisha mafuta mengine. Na wakati bwana harusi aliingia, ikapatikana yale ambayo walikuwa wametia kwenye taa tayari yalikuwa ameisha na taa zinazimia. Wale wenye hekima wakachukua yale waliokuwa wameweka kando wakatia kwenye taa na zikaendelea kuwaka. Kwa hivyo inatupea motisha ya kwamba tunaendelea kumngoja Bwana hata ingawa hatuoni ni lini anakuja, ni wakati gani.
Tusichoke kungoja.
Tusichoke.
Na sio kuchoka tu kungoja, uchoke, yani usichoke, na ukimngoja uwe umejitayarisha.
Yaani usichoke kwa vyovyote vile. Ya. Mngoje ukiwa umejitayarisha ama umejiandaa.
Sio kungoja tu. Sio kungoja tu.
Ya, si vizuri kusema tuna ngoja na hata labda huja.
Kwa sababu hata nao pia walingoja.
Ya.
Lakini hawakuwa wamejiandaa.
Ya.
Sasa ukingoja tu Bwana na kama hujajiandaa atafika na wewe uanze sasa maneno kama hiyo.
Atakupita. Ya.
Sasa siku hiyo haitakuwa tunaendea mafuta.
Na ndio sababu wakati wa kukutana na Bwana ama wakati wa Bwana Mungu kukutana na wewe, mara mingi kwa maisha ya Mkristo hajuangi ni saa ngapi.
Itakuwa
Nilipokuwa hapa mara ya mwisho nilisema ya kwamba tumekuwa wahubiri ambao tunachanganya Wakristo kwa kiwango fulani. Hatuwaelezi vizuri kukuja kwa Kristo ni wakati gani ama ni lini. Ni kwa sababu maandiko inasema watakaomngojea Bwana hadi siku ya mwisho ndio watakaookoka. Na leo hii nataka niseme ya kwamba kumngojea Bwana na kukutana na Bwana ni mambo mawili ambayo haiwezi ingiana.
Kumngojea Bwana na kukutana na Bwana ni mambo mawili tofauti.
Na Bwana Tofauti. Kumngojea inamaanisha ako mahali anakuja.
Anakuja, yeah.
Na kukutana na yeye inamaanisha tayari ako hapa, wewe na yeye mmekutana moja kwa moja ama ana kwa ana. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu mtu anaweza kuwa anapitia shida moja ama nyingine, na mtu akatokewa msaada kumpeleka hatua nyingine ama kumfikisha kwa hatima yake. Huyu ni Mungu alikutana na yeye, alikuwa akimngoja na sasa amefanya nini? Amekutana na yeye. Kumaanisha kungoja ni kabla, lakini baada ya ni kukutana. Kwa hivyo mtazamaji wangu unayenisikiliza, unayenifuatilia jioni ya leo, nataka niseme na wewe ya kwamba kumngojea Bwana sio jambo la asubuhi na jioni umemaliza. Hapana. Utamngojea Bwana hata kwa hiyo ndoa yako, utamngojea Bwana hata kwa hilo kanisa, kwa hiyo huduma ambayo Mungu amekuaminia mtumishi. Utamngojea Bwana hata katika hiyo jamii ambayo Mungu amekuaminia mtumishi. Utamngojea Bwana hata kwa hiyo kazi ambayo Bwana amekuaminia. Na kumngojea haimaanishi mlishakutana, inamaanisha kuna mahali mtakutana. Na mnaweza kutana na yeye, sio lazima ikuwe kwa njia ambayo inaendana na wewe. Kuna watu ambao wamekutana na Mungu baada ya kumngoja kwa muda mrefu wasimuone. Nataka niseme hivi kabla tuendelee, Bwana Director. Kuna mama mmoja katika maandiko, Biblia inasema kwamba akamwalika Yesu kwa nyumba yake. Na Yesu akamwambia, mnamo majira kama haya siku ya kesho nitakuwa mgeni wako. Huyu mama akasema lazima nimngojee Yesu. Akapamba boma lake, akapamba nyumba, akasafisha kila kitu, akajiweka tayari kumpokea nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Na kwa sababu hakuambiwa Yesu atakuja akiwa kwa sura gani ama umbo gani, kuna jamaa mmoja kichaa ama mtu aliyekuwa na mapungufu ya akili ambaye ni kama mwenda wazimu, ni kama mtu wa mtaani, akakuja na gunia lake. Alipokuja, huyo mama akamwangalia akasema, nani alikuonyesha hapa? Nani alikuambia hapa ndio penye unastahili kukuja? Toka hapa na usiwahi rudi hapa tena.
Mama alikuwa amejiandaa, Yesu anakuja, mgeni Yesu anakuja.
Mgeni Yesu, mgeni wa heshima, Sio mwenda wazimu.
Sio mwenda wazimu.
Na kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, yeye akafikiria Yesu atakuja ameng'ara, Yesu atakuja amevalia vizuri, Yesu atakuja akiwa amesindikishwa na mlolongo wa watu. Lakini kwa kushangaa kwake aliona jamaa mmoja mwenye upungufu wa akili na akamfukuza. Alipokaa kesho yake akampata kwingine, akamwambia, Bwana, nalikungoja sana na haukuonekana. Bwana akamwambia, wewe hukuniona, mimi nilikuja hadi kwako na wewe hukuniona, lakini mimi nilikuja kwako. Mama akasema, ulikuja kwa njia gani? Nani alikuonyesha? Akamwambia, wakati ulinifukuza nilikuwa nakuona. Mama alianguka chini kifutifuti, akalia na kuomboleza, Bwana wangu nisamehe. Kwa hivyo, wandugu wapenzi watazamaji, kumngojea Bwana, mngojee Bwana ukijua kwamba yeye ni Bwana alivyo, anaweza kuja kwa njia yoyote.
Kwa njia yoyote ambayo hutaelewa.
Unaweza kuwa umemngoja Bwana ukakutana naye katika miaka yako. Ana alimngojea Bwana na anakuja kukutana na Mungu wakati ambao sasa amechekwa na Penina muda wa kutosha, amedhihakiwa hadi Eli aliyekuwa kuhani ambaye angestahili kutafakari na kuelimisha na kuhekimisha watu akamwambia, mwanamke, utalewa hadi lini? Kwa hivyo mtazamaji wangu, kumngojea Bwana ni jambo la muhimu sana.
Unajua,
na nataka niseme ya kwamba unapomngojea Bwana, jiandae ukijua kwamba katika njia yoyote ile Bwana anaweza kuja. La mwisho, kuna mtu mmoja katika maandiko Kutoka, Musa alimwambia Farao, hatujui Mungu wetu ataitisha nini tumtolee kama dhabihu. Kwa hivyo watoto wetu, ng'ombe zetu, kuku zetu, kondoo zetu na mifugo yetu yote tutaenda pamoja nayo.
So unapokuwa katika kumngojea Bwana, elewa ya kwamba Bwana si mwanadamu akuja amevalia vizuri kwa ile mavazi ya heshima sana. Mungu si mwanadamu akwambie nitakuja na gari fulani. Hapana, hawezi.
saa fulani
Anaweza akikwambia mungoje, mungoje.
Hata Ndipo huwa unasema ati atarudi kama mwizi.
Atakuja kama mwizi.
Akwambii nitarudi hivi, nitakuja kuiba saa fulani.
Ama nitakuja kukuibia simu.
Hapana, hapana.
Mungu hawezi kuambia kwamba nitakuja nikubariki mtoto ama nitakuja nikubariki kazi. Hapana.
Unajua mchungaji mwingine alikuwa ananiambia pia ni vizuri kujua njia gani ambayo Yesu akirudi atapitia, umngoje kwa hiyo njia, kwa sababu unaweza kuwa unangoja kwa hiyo njia na kumbe Yesu alishapita hiyo njia. Tena hiyo ni maneno ingine mzuri sana. Kujua unangoja huyu Yesu ukiwa wapi.
La msingi na muhimu na la dhamana sana kama Mkristo pale nyumbani, wewe mtazamaji unayenitazama na yeyote yule ambaye ananitazama, haijalishi dini, mrengo upi wa dini ama kanisa ama dhehebu, haijalishi. Wewe unayenitazama, wewe unayenifuatilia, ningependa utambue na ujue kwamba huo wokovu ama hii hatua uliamua uliochagua kufanya ya wokovu, hiyo ndio njia ambayo Bwana atakujia.
Njia mzuri sana.
Njia nzuri ni hiyo.
Njia mzuri sana.
Kwa hivyo iwapo wewe unamngojea na ungali kwa uganga, jua ya kwamba atakapokuja
Na hiyo Yesu alishapita hapo.
Atakapokuja utakuwa na wakati mgumu.
Hiyo ni njia Yesu atakuwa alishapita.
Atakuwa alipita kitambo, na wewe utakuwa unangoja,
Na wewe unangoja huko nyuma. Unasikia alishafika bwana, wewe unangoja hapa.
Unaambiwa tayari alishafika kwenye harusi na wewe ungali.
Wewe kwenda tu motoni, utakuwa unaenda tu motoni.
Kwa hivyo jihadhari sana mtazamaji, unapokuwa katika kumngojea Bwana, mngojee ukiwa katika njia ya wokovu, na sio wokovu wa kuvaa asubuhi na jioni tunavua. Ni wokovu ambao unavaa na umevaa milele daima.
Uvae kuvaa Kumbuka mpenzi mtazamaji tu kwa kutupata zaidi na kupata mengi zaidi, unaenda tu kwa YouTube na unaandika Dr. LJ Media, utakuwa unapata mengi zaidi. Kuna watumishi wa Mungu, hakika mambo ambayo watumishi wa Mungu huwa wanatuletea, hakika hii si ati ni maneno nasema ya porojo tu, we mwenyewe huwa unasikia ushuhuda wa watumishi wa Mungu na mafunzo. Mafunzo kama hayo utayapata wapi kama sio kwa hii media?
Si rahisi.
Watumishi kama hao utawatoa wapi?
Ni neema ya Bwana.
Utawatoa wapi?
Neema.
Akitukumbusha tu kanisa, mchungaji anapotukumbusha tu kanisa inakuwa pia ni vizuri, kwa sababu huenda unataka kumfikia na unajiuliza huyu mchungaji nitampata vipi? Kwa sababu umeshafika kwa Dr. LJ Media, umeweza kupata mchungaji ameongea maneno imekufurahisha, imekuvutia, unataka kumfikia katika kanisa, sijui utampata mchungaji, utapatikana namna gani?
Nambari ya simu 0714830245, au kwa wageni wetu ambao mnatutembelea mkiwa nje ya mji wa Eldoret, mahali popote utatokea, ukifika mjini Eldoret, tafuta gari lolote linaloenda mtaa wa Huruma. Unapofika mahali pale, uliza maeneo ya Sungura. Ukifika pale utakutana na kanisa linaitwa Everlasting Christian Church chini ya mchungaji Collins Simiyu, huyu aliye mahali hapa katika studio zetu siku ya leo.
Vizuri sana.
Na tutakuwa tunabarikiwa.
Vizuri sana.
Hatutaki kukuahidi miujiza, tunataka kukuahidi ya kwamba Bwana atahudumia maisha yako.
Vizuri sana. Pamoja na mchungaji tu kama kawaida. Unajua wengine huwa wanasema jina mwana wa Enoch kama kawaida. Mchungaji, siku ya leo tunataka tuangazie hili jambo sana. Hii inasema kwa maneno ya pesa, pesa kwa nyumba, pesa yangu yetu, pesa yako, pesa ya mwanaume ni yetu, pesa ya mama ni yake.
ni yetu,
Hiyo ni haki. Mchungaji, tufanye nini? Pesa yangu yetu. Wakati mwingine uliongelea jambo la simu yangu yetu.
Asante
Hiyo at least imeleta watu wameweza kuelewa na imesaidia, Imesaidia.
kuna uponyaji. Asante.
Imesaidia siku hizi hata nimeona kwangu simu yangu yetu. Simu yangu yetu.
Asante. Nataka kusema hivi, asante kwa Asante sana kwa hilo swali mtazamaji ambaye aliweza kuuliza.
Alafu simu yake yetu tena.
Pesa zangu zetu na pesa zako ni zako ni root cause ama ni chanzo halisi ya kuanza kuporomoka kwa ndoa. Hapo tu.
Ukisema pesa yangu
yetu, kisha yako yako. Hapo awe ni mume wako awe ni mke wako, ataanza kusema Siku nitakayopata mwenye atasema pesa yako yetu, pesa yangu yetu.
Unajua mchungaji, vile mimi nilipata hili swali nilisema huyu mwenye anauliza hii swali ameuliza vizuri sana, kwa sababu Mungu alisema mwanaume atatoka jasho. Sasa ndio ikuwe pesa yako yetu.
Yetu.
Na hakusema mwanamke. Mwanamke ni msaidizi. Mimi niliwaza vibaya.
Ninaangalia hivi ya kwamba mama anafanya kazi, baba anafanya kazi.
Wote wanafanya kazi.
Mungu si mjinga na akawajalia watoto wanne. Alafu wewe mama umekazana pale unasema pesa zangu ni za saloon na kufurahia na marafiki zangu. Mume wako pesa zake school fees, rent, akuvalishe, ajivalishe, alishe familia yenu, alishe familia yake. Mwisho wa siku huyo mume wako atapatana tu na mtu mmoja mwenye atamwambia mimi niko na pesa, natafuta mtu wa kutumia na yeye na hizi pesa.
Atamwambia pesa yangu tena yetu. Atasema sasa pesa yako yetu, pesa yangu yetu.
yani, atamwambia Hata si uko tayari kutumia pesa yako, niko tayari niwe mke wako, mimi nitashughulikia majukumu yote ya nyumba. Unajua kuna watu kule nje huwa wanakuwa na shida sana. Mtu anasema mimi ninaoleka nifanye nini?
Shida ya nini? Shida ya kupata nini?
Nikishapata pesa mwanaume ni nini mbele yangu? Dada, unajidanganya. Pesa ni sabuni ya roho ndio kwa Waswahili. Lakini pesa haiwezi nunua ndoa. Haiwezi nunua mapenzi ya mume wako ya dhati.
Sungesema, nilikuwa nataka kuambia sungesema haiwezi nunua mwanaume. Ama ni mapenzi.
Hayawezi nunua mapenzi ya dhati kutoka kwa mke wako. Hizo fedha hizo. Kwa hivyo unapokuwa katika hali ya kuona ya kwamba mume wangu yeye anafanya kazi analipwa 30,000. Unajua leo hii kile kimeharibu ndoa mingi na tumepata watu wengi tunajiita single mother, single father, ni kutokana na ile hali ya kwamba mume akiwa analipwa 50,000 na mama analipwa 100,000, anaona yeye ako juu sana kuliko mume, kwa hivyo hata anaweza nunua mume. Dada, iko siku hii kazi itaisha. Na huyu mume iko siku atakwambia hata wewe uko sura yangu ama uko chaguo langu. Sijui utapeleka wapi aibu. Nimeona watu ambao wamekuja kwetu ushauri, nikawaambia kama unalipwa shilingi 20,000 na mume wako anapatanga shilingi 10,000, rudi chini ukuwe wewe ndio unapata 10, yeye anapata 20. Hiyo ndio itasimama. Na leo hii nimeona ikisimama. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, uende uko pale nyumbani unasema, mimi pesa yangu hawezi tumia mwanaume yeyote. Mimi pesa yangu ni ya kunipeleka saluni. Dada, hiyo urembo ni muhimu, ni ya muhimu ndio, lakini haina faida yoyote inapokujia upande wa ndoa.
Mchungaji, Kama hujaendelea, hiyo swala tu, niliweza kutana na ndugu mmoja.
yes. Yes.
Na alikuwa anaongea na mwingine. Tukiwa tu ndani ya gari.
Yes.
Anasema ya kwamba alikuwa amefinyika kwa nyumba, hana pesa.
Yes.
Hata chakula tu imekuwa ni ngumu sana kupata siku hiyo. Na alikuwa anatarajia mwisho wa mwezi apate pesa. Ni kama tu ilikuwa imebakia kama siku 5 ifike mwisho wa mwezi.
Yeah.
Sasa anaongea na mke wake, labda tunaweza kopa wapi pesa hata tu shilingi 1,000 tusukume hizi masiku. Bibi anamwambia labda waenda ukope mahali fulani. Na ili hali huyu mama Alikuwa na pesa.
ako na pesa.
Na hata mwanaume alikuwa amejua huyu mama ako na hii Lakini mama alijifanya sasa kwenda kukopa pesa, akuje watumie ndio arudishie huyu mtu.
na hii pesa.
Jambo kama hilo mchungaji, si ndio maneno Unasema si ndio hii?
Hiyo ni makosa.
Huyu mzee ataharibika ama
Hiyo ni makosa tena kubwa. Jambo la kwanza mama, kile kitu unajaribu kufanya ni kumdanganya Mungu. Hudanganyi mume wako. Unamdanganya Mungu ya kwamba hauna pesa.
Jambo la kwanza.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mungu si mwanadamu adanganyike. Wewe kimawazo yako unaona nikishamwambia mume wangu acha nimeenda kukopea kwa baba boy ama mama boy ataridhika. Ni sawa, lakini kumbuka mume ndio kichwa cha ndoa. Na siku moja nikaambiwa ya kwamba kile mwanaume anaweza fanya kama ameketi, mama hata asimame hawezi.
Ha?
Kile mwanaume anaweza fanya kama ameketi, mama hata akasimama juu hawezi. Ni kwa sababu ona mama ametumia hiyo muda mfupi, anasema ya kwamba wacha twende tukope hii pesa tutumie. Lakini mume anaangalia mbali, anaona madhara ya hii pesa. Anakuambia hii pesa tusikope, ama tukikopa tukope tu ya leo.
Yeah.
Alafu akisharudisha Mungu anamfungulia mlango ingine, na wewe unabaki na hiyo pesa yako pale mama, na Mungu anatuma panya inakuja inabeba hiyo pesa, inaficha chini ya kitanda. Ukirudi pale kutafuta, sasa hauna pesa, machozi, umefura kama mandazi. Ukiulizwa shida ni nini, hutaki kusema. Mwisho wa siku unakuwa kisirani kwa watoto, unakuwa kisirani kwa mume wako mwenyewe. Matokeo yake ni kwamba mume wako atakapokuguza, unaanza kumwambia, "Mwizi huyu, mwizi ameniibia pesa." Laiti ungejua ya kwamba Mungu alijua wewe ni mkora, ndio maana akasababisha hiyo panya ibebe ile kikapu yako na pesa ifiche kwenye shimo, haungemlaumu mume wako. Kwa hivyo sio vizuri hata kidogo. Heri hata umwambie mume wako, "Mume wangu, ninazo pesa hapa, ninazo hela nilipewa na rafiki zangu za chama," na iwe ni kweli ni za chama, au nimekuwa na marafiki zangu na kuna mama ambaye anataka tumnunulie kitu, nimepewa pesa zake, tunaweza tumia kisha tumrudishie. Itaeleweka vizuri sana kuliko kutumia neno ya kwamba naweza tukaenda kukopa mahali, alafu wewe ndio unatangulisha, unasema fulani huwa anakopesha.
Ya, ni heri yani useme ukweli. Hiyo Ni kama unasema yani watu waseme ukweli ama nini, mchungaji?
Sema tu ukweli. Tuondoe uongo,
yani useme hii fedha niko nayo ni ya mtu fulani.
Kama kuna turudishe.
tunaweza mambo tumia alafu Turudishe.
Itaeleweka.
Hiyo ndoa itakuwa vizuri sana.
Unajua, wakati mmoja tulikuwa hapa nikasema virutubishi ama vitu ambavyo vinatia ladha katika ndoa. Baadhi yake ni kweli, kusema ukweli, kukuwa mtu wazi kwa mke wako, kwa mume wako. Unapomwambia mume wangu, hizi pesa ni za marafiki zangu tunafanya nao chama, hatakuambia mlianza lini, na hata kama atakuuliza mlianza lini, utamwambia hii chama tumekuwa tukiendelea, tulikuwa tunachanga 20 20, tukaenda 50 50, leo hii tulikuwa tuko 200 200. Atakuuliza unatoa wapi pesa, unamwambia, "Mimi ile pesa kidogo unanipeanga ya matumizi, huwa najinyima kidogo kidogo, inafika 200, nafanya nini? Napeana."
Huyo amejenga ndoa yake.
Huyo tena anafanya mume wake amwamini kabisa.
Sasa hata huenda hata amwambie nitakuwa nakuachia 100, kama nilikuwa nakuachia 50.
Hata hahitaji kumwambia nitakuwa nakuachia. Utaona tu mabadiliko. Huyu mume sasa atakufanya wewe kuwa benki yake, account.
Eh?
Atakufanya wewe kuwa account. Ata invest.
Pesa yangu yetu.
Yetu.
Pesa yangu
yetu. Yako yetu. Hapo itaeleweka kabisa, atakufanya account. Na ukiwa mwaminifu na mtu wa wazi, mtu mkweli.
Pesa ya mwanaume
yetu, ya mama yetu. Hiyo itaingiana. Hiyo ndoa itadumu. Na miradi itakayofanyika kwa hiyo boma, hakika director, ukiguza hivi ni mawe. Unajua, leo hii katika mahakama kwingi, kwingi sana tumekuwa na visa vya kusikitisha na kushangaza ama kustaajabisha. Ati unajua, mimi ndio nilikuwa nanunua kila kitu kwa hiyo ndoa, sasa mimi nimechoka, nataka niishi peke yangu. Huyu dada ama huyu ndugu akikaa kando, unapata baada ya miezi 3 ama 4, sasa huyu dada anaanza kulia. Oh, hataki kusomesha watoto wake. Oh, hataki kulipia watoto wake rent. Mama, ukiwa kotini ukaapa ukasema ya kwamba wewe ndio umekuwa ukifanya nini? Ukilisha na kutoa majukumu, mahitaji yote ya nini? Katika nyumba. Lakini imepatikana baada ya miezi 3 ama 4 unaanza kulalamika. Na ndio sababu unapata mahakama inafika mahali inasema, "Sasa hatuwezi toa uamuzi wa divorce. Mrudi katika jamii, jamii iamue." Kwa maana wakikuangalia mama, wanaona kuna upumbavu fulani ulikuingia, kwa sababu uliona mume ameanza kupata 500,000, 200,000, na unaanza kutafuta mbinu ya kumwibia. Mara mingi wadada kama hawa ni wale wana roho ya wizi. Hana, yani ukimwangalia hivi ni mama mzuri, mama mrembo, mama smart, mama toka huko, lakini kwa sababu ana tabia fulani ya kiushetani, anaitumia kama njia ya kumwibia mume wake. Na mwisho wa siku nikuhakikishie mama, wakati mume wako atagundua hivi ndio umekuwa ukifanya, hiyo ndoa sahau.
Kwa mfano, mchungaji, wakati mama anatumia mbinu kama hiyo kutoa fedha kwa mzee wake ama aliyekuwa mzee wake, kama amesema sasa majukumu inaenda kwa mama, sasa mzee anatumiwa mambo ya ukora ukora, pesa ikienda, Mungu anafurahia hiyo ama Mama ataepuka kupata ghadhabu ya Mungu Ama itakuwa tu sawa kwa sababu after all alikuwa mzee yake?
Mungu hafurahishwi na hiyo. Laana itamfuata. Laana itamfuata. Nataka tusome hapa mstari.
Alikuwa mzee yake.
Laana itamwandama, narudia.
Laana itaandama huyu mama? Kwa nini na yeye amesema tu kwa sababu naye anakula kwa mzee yake? Sana anatumia tu watu wengine kuwaambia, oh, mtumie pesa, mtumie pesa.
Mungu, Hapana. Mungu si mwanadamu adanganyike ama ashawishike. Atakuhukumu kulingana na kosa lako. Atatoa hukumu yake kulingana na tendo lako. Kwa hivyo ni mume wako ndio, lakini haustahili kumdanganya.
Yaani mbinu ambayo anatumia kutoa
Mbinu unayotumia kutoa pesa kwake ndio itakuletea laana.
Oho, nimeelewa hapo mchungaji vile unasema.
Yeah.
Mbinu ambayo anatumia kutoa.
hiyo Kumwambia mume wako, kumwambia mume wako nahitaji pesa ya kwenda saloon. Iko dhambi wapi?
Yaani useme tu ukweli.
Kuwa tu mkweli.
Hata kama hatakupea ni sawa.
Ajue mke wangu anahitaji hela za kwenda saloon. Hata akienda kazini akikutana na wanaume wenzake anamwambia, bwana, huko kwangu niliambiwa nisipoenda na pesa ya saloon leo silali kwa hiyo nyumba.
Tulikuwa tunaongelea kama ule mwenye waliachana, ule unajua uliongelea maneno ya divorce.
Yeah.
Hiyo ikakuwa ndio nikaingisha hiyo statement na kusema sasa wakati hata kama huyo mzee hatamtumia hiyo pesa inakuwa ni afadhali kuliko huyu mama atanganye ninaenda saloon, na hata akitumia hiyo pesa Haendi saloon.
haendi. Itamletea ghadhabu ya Mungu. Na nataka niseme hivi kwa taarifa yako mtazamaji ambayo tunakupenda na unatufuatilia. Mara kwa mara tumekuwa tukijiuliza kwa nini pesa ambazo tunazipata katika ndoa wakati mwingi hazitusaidii. Ni kwa sababu njia unayotumia kuzipata.
Njia ambayo ninapata nayo fedha zangu.
Njia ambayo unatumia kupata hizo fedha na hizo hela.
Hii pesa inisaidie kwa sababu njia yenye ninapata nayo si nzuri.
Sio nzuri. Kwa mfano, huyu mume wako dada ni mwizi. Akileta hizi hela asubuhi ama jioni, anakumpa, anakuambia enda nunua nyama, enda fanya nini, nyumba unaishi maisha ya juu kupita kiasi. Unagundua ya kwamba asipotoka hakuna mahali Inaingia.
pesa inaingia.
Kwa hivyo unapata ya kwamba wakati kunatokea jambo lolote kunakuwa na shida. Na kuna mtu hapa ambaye ni mwaminifu na ni muwazi, ni mtu mcha Mungu, ama hata asipokuwa mtu mcha Mungu, lakini ana ule moyo wa uwazi, anatoka jasho lake. Unapata ya kwamba ana hela kidogo, lakini miradi yake inaaminika. Nataka nisome mstari mahali hapa katika Mithali, mlango wa 31, kuanzia mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Maana kima chake chapita kima cha marijani. Kwa hivyo mtazamaji, hapa ni kurekebisha tu kuhusiana na mambo ya hela katika nyumba ama katika ndoa. Tunaona mwandishi wa Mithali akisema kima cha mke mwema kimepita kima cha marijani. Kuna wale wanasema uzuri wake, uzuri wa mke mzuri ama mke mwema unapita kima cha dhahabu iliyo nzuri. Ni kumaanisha mke mwema hapatikani kwa pesa nzuri, lakini anapatikana kwa tabia njema. Kwa hivyo baadhi ya virutubishi na vitu vya kutia ladha ndoa ni kukuwa mtu wa tabia nzuri, tabia njema. Mtu ambaye hata mume wako akiondoka, anakuaminia hiyo ndoa, watoto na kila kitu pasipokuwa na wasiwasi. Nataka niseme hivi, mstari wa 11. Moyo wa mmewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Hebu angalia, unapokuwa mkweli kwa mume wako dada, muwazi kabisa. Kweli unapata shilingi 50,000 mshahara mwisho wa mwezi. Kuwa tu wazi kwake. Hata kama yeye anapata milioni, wewe kuwa wazi kwake, mwambie mume wangu, mimi upande wa watoto, pesa hizi nitatoa nilipe school fees ya watoto.
Na tumesema watu wakuwe wazi tu wote.
Mume wako Atakuamini.
Watu wakuwe wazi wote.
Maandiko yamesema moyo wa mmewe humwamini.
Moyo wa mumewe humwamini.
Moyo si pesa.
Yaani utamwamini kwa sababu utaona huyu mtu anasema ukweli.
Ameniambia na ni kweli amefanya.
Unajua hata saa ingine mtu akikudanganya unaona tu roho inaumia. Ai, hapa. Ai.
Unajua mara mingi katika ndoa, katika maisha, na hii nazungumza hivi nikileta wazi kwa mtazamaji wangu ambaye unanitazama.
Hapa.
Vile tulivyo katika ndoa, ndio hivyo tulivyo na Mungu wetu. Kwa hivyo tunapomdanganya Mungu, Mungu anaghadhabika kule mbinguni, anashikilia vitu fulani visitufikie. Utaendelea kungoja sana, na kuna mtu aliokoka jana na leo anaendesha Prado, na kuna mtu aliokoka jana na leo ameoleka kwa ndoa ya dhamana. Na yani utaendelea kungoja, na kuna mtu leo naye amekutana na Mungu. Utashangaa ni nini ilifanyika jana na leo, na mimi nimengoja miaka 50. Ni kwa sababu usipokuwa mwaminifu na Mungu na kuwa muwazi kwake, atashikilia vitu vya dhamana mbele yako usivipate. Nataka kusema hivi kwa mfano, hebu chukua hatua, tengeneza mayai, uyakarange vizuri, kisha ufunike na utoke nje kwenye mlango na ufunge, alafu uende kwenye lango kuu la kuingia mahali unaishi. Ile harufu itakufanya ufanye nini? Utamani yale mayai. Ingawa uko pale kwenye lango kuu, akili zako, dhamira zako, fikira zako zote ziko wapi? Kwenye nyumba, mahali kile Kitoweo kimetengenezwa.
Kwa mayai. Kwa mayai.
Na kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, ikawa wewe sio mwenye ule mlango, utafika tu pale ukitondokwa na mate. Na hivyo ndivyo Wakristo wengi siku hizi wako wanatondokwa mate tu. Tunatondokwa mate ya tamaa na kiu cha matamu ya Kristo, na kumbe sisi ndio tumesababisha ashikilie vitu vyetu. Maandiko yamesema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake hupita kima cha marijani. Moyo wa mmewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. You can imagine, hebu fikiria hivi mtazamaji, ya kwamba moyo wa mume wako unakuamini.
Mchungaji, hicho ni kitabu gani?
Mithali mlango wa 31 kutoka mstari wa 10 tukiendelea hadi 11. Nataka tusome mistari kadhaa kwa sababu tunalenga hapo. Angalia kwamba maandiko yanasema mstari wa 11, moyo wa mumewe humwamini. Jehova Mungu wa mbinguni anapoona wema ulio ndani mwako, anapoona tabia njema iliyo ndani mwako, anapoona uwazi ulio ndani mwako, anapoona uaminifu ulio ndani mwako, moyo wake unakuamini. Oh, si ni ajabu Jehova akakuaminia. Na ndio sababu unaona kuna watu ambao hawana umri mkubwa lakini wana ushawishi mkubwa katika siasa za taifa la Kenya. Ndio sababu unaona kuna watu si wakubwa lakini wana makanisa makubwa. Ni kwa sababu wamekuwa wazi kwa Mungu wao na waaminifu. Wapendwa, tuache kufanya mzaha katika ndoa zetu tukifikiria kwamba Mungu atatupea ndoa ingine. Ndoa haifanyiwi spare, haina spare part. Ndoa haina spare part, na wokovu hauna spare part.
Ukiharibu umeharibu.
Ukiharibu ni urudi msalabani.
Eh?
Ukiharibu wokovu wako ni urudi msalabani. Pale katikati hakuna kutengenezwa.
Eh?
Ni urudi msalabani, ukiri makosa yako, uanze tena.
Ambavyo ni vigumu sana.
Na hapo ndio mwanaume anasema, Hapo mwanaume anasema afadhali nife.
Ni vigumu sana. Eh?
Mwanaume anasema afadhali nife.
Utampata na kamba.
Afadhali nikufe. Kurudi nyuma siwezi, kuenda mbele siwezi. Hapa penye nimefika na inasemekana nimetenda ya kutosha, afadhali nife. Na leo hii tukiangalia katika orodha ya wanaume ambao wamekufa kifo cha kujitia kitanzi katika taifa la Kenya, kimeenda juu sana. Ni kwa sababu hatuko tayari kuonyesha tabia njema kama watoto wa Mungu. Hatuko tayari kuonyesha ile kuonyesha ni toba ndani mwetu. Unajua, wakati tumekoseana katika ndoa, jambo lingine la muhimu ama la maana sana, virutubishi na vitu vya kutia ladha katika ndoa kama nyanya na kitunguu. Jambo lingine ni msamaha. Unaweza kuwa muwazi, mwaminifu, na uwe mtu ambaye ni mkweli, lakini ukose kitu inaitwa msamaha. Hizi vitu zote zitakuwa ni kazi bure. Lakini ukiwa na hizi vitu zote na uongeze msamaha juu yake, ukuwe tayari kuomba msamaha, Ukuwe tayari kwa radhi, nakwambia utashangaa mambo yataenda visivyo na matazamio na matarajio yako. Nataka tusome mstari mwingine na kisha tuendelee. Maandiko yanasema ya kwamba wala hatakosa kupata mapato. Moyo wa Mungu ukikuaminia ama ukikuamini wewe, hutakosa mapato.
Kupata mapato.
Ni sawa na mtu ambaye anasema, kwa nini wengine wanapata na mimi sifanyi nini? Sipati. Ni kwa sababu Mungu amejaribu kukuamini na moyo wake, na wewe umekuwa ukifanya vitu pale chini ya maji ukisema hakuna mwenye ameniona, si bora nimeitisha pesa, hakuna mwenye ameniona. Yaani umekatalia ile pesa yangu ni ya saloon, pesa yangu ni ya kujipodoa.
Kwa hivyo Unasema mume anajua tu mke yake anafanya hii kitu na hamwambii.
Yeah.
Unajua wanaume nao ni wajanja, hakuambii.
Asilimia 80 ama 90 ya wanaume wanajua kabisa kile mama wewe unafanya sirini, Na hawezi kukuambia.
Unajua hawakuambii. Lakini hasemi. Na kwa nini huwa hawasemi?
Akichoka na wewe, hapo ndio unasikia anakuambia.
Mchungaji.
Yes.
Kwa nini huwa hawasemi?
Ni kwa sababu amepewa moyo wa kuvumilia.
Eh?
Mwanaume ana moyo mkubwa sana.
Unaweza kuta mama ameambiwa neno ambalo alifanya miaka 5 huko nyuma, aseme ai,
Wacha miaka 5.
Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia?
Anakumbushwa siku ya kwanza walipokutana wakichumbiana.
Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia nilifanya hivi, nilitumia message na ukasoma na ukafuta?
Hangeambiwa wakati ule kwa
Nilipata hiyo message nikasoma na wewe ukakuja ukafuta.
Hangeambiwa wakati huo kwa sababu hiyo ni kama ilikuwa wakati wa kampeni.
Eh?
Hiyo ni kama ilikuwa sawa na wakati wa kampeni.
Sasa Wakati unasema mama ako na pesa na anaficha, mzee anajua tu.
Mzee anajua tu. Na hata anajua hizi pesa zako zingine unasaidia wanawake wengine wakijitoa kwa ndoa zao, zingine unasaidia wamama wengine wakitoa hata mimba, na hawezi kukuambia. Anangoja siku ambayo Mungu ata revenge. Na revenge inapokuja utashangaa kupata mama wale wenye ulikuwa unasaidia wakitoka kwa mandoa zao ndio watakwambia ulikuwa unafikiria wewe ni mawe utatoka.
Lakini wamama wengine anasema kuna wazee wengine nao kishampea pesa watu mwambie pesa iko hapa.
Sikiliza mtazamaji.
Ajue pesa iko hapa.
Mtazamaji wangu, sikiliza.
Hata kazi haitaenda. Tukule stock.
Mume wako hawezi nunuliwa na pesa na mke wako hawezi nunuliwa na pesa. Tunapopata pesa, Mungu akitufungulia mifereji ya mafanikio katika ndoa, sio sababu ya kujitenga hata kule kitandani. Utapata sasa mwingine analala fourth floor, mwingine analala downstairs.
Wakati pesa imeingia.
Pesa ikiwa.
Eh? Unajua hii pesa imevunja ndoa mingi sana.
Pesa ndio mlango mkubwa ambao shetani anautumia kuharibu mahusiano ya watu katika ndoa.
Pesa imevunja nyumba za watu.
Na hivyo hivyo ndio vile vile pia pesa imekuwa sababu ya watu kutengana na Mungu. Wakati ningali masikini, ninatembea kwa mguu, sina hata baiskeli, ninaweza hubiri mbingu ikashuka. Nikiendesha tu gari ndogo 91, inaitwa AE 91, yani ile gari ya chini ya mtu wa chini. Nikiendesha tu hiyo, sasa mimi ndio boss. Naendesha gari nikiwa nimeweka mkono nje. Mtu akijaribu kuongea nafoka maneno, eh? Namfokea maneno yote, ajue mimi nimebarikiwa. Ndugu, ni Mungu alikutoa tu jana chini, amekuweka tu juu kidogo.
Lakini pesa imefanya mambo mengi. Ukiona wanasema pesa yangu yetu, pesa yako yako.
Wajua, Kuna watu hadi leo, bwana director, leo hii hawakai katika ndoa na waume wao vizuri kwa sababu yeye ako na pesa, amenunua gari, mume wake anatumia pikipiki kwenda kazi na kurudi.
Na hivyo ndio watu wanafanya kabisa.
Na anaambia mume wake, hii gari si kununuliwa na watu ya kwenu. Can imagine? Na mume wako alitoa mahari. Hata ndio hakutoa mahari, ndio hajatoa labda, lakini wewe unafikiria kukutendea jambo la kukuchukua, kukufanya mke wake ni jambo la rahisi? Kuna warembo hata kukuliko na hawajawahi pata waume. Kwa hivyo dada, usichukulie kama ni jambo la kawaida huyu mume ambaye unadharau na kudhalalisha kwa sababu uko na gari.
Pesa yangu.
Siku moja, bwana director, kabla tukamilishe, wakati mmoja nilienda mahali kutoa ushauri na nikapata maajabu.
Yetu.
Mama ako na gari, baba hana gari. La ajabu ni kwamba huyu mama anapotoka kazini anaenda kwenye kilabu, anakunywa, anaingia kwa nyumba saa 4 ndio anaingia.
Mama
Akiulizwa anasema mimi nina Uamuzi wangu, nikitaka naweza kuja kwa hii nyumba masaa yote yenye nataka. Nikamwambia mama, mambo ni mawili, shuka chini, Mungu akusamee na aimarishe ndoa yako, au endelea kupanda juu, Mungu akushukishe kwa lazima na utakuja kuaibika. Miaka 2 iliyopita, maeneo ya Cheptiret, huyu mama alijikuta katikati ya malori mawili na ile gari yake. Lori moja upande wa kushoto, lori lingine upande wa kulia, moja ikienda, moja ikirudi, na akafinywa pale katikati, gari ikamfinya. Ashukuriwe Mungu kwa maana mama hakukufa, lakini gari hadi sasa haliwezi fanya kazi. Sasa mjinga ni nani? Mjinga ni nani? Watumishi wa Bwana, wewe unayenisikiliza, unayenifuatilia katika mtandao huu, nakusihi kwa jina la Yesu, ndoa yako si mahali pa kufanyia mzaha. Ndoa yako ni ya dhamana.
Wasije wakavunja ndoa zao.
Usivunje ndoa yako kwa Sababu una pesa.
pesa. Kutumia pesa.
Ati unajua mimi mwanaume hawezi nichezea, mimi niko na pesa naweza jiweka.
Pesa yangu.
Nakumbuka wakati mwingine pia nikawa na dada mmoja hapa mjini, nikawa najaribu kumshauri kuhusu mambo ya ndoa, akaniambia, "Pastor, ujue mimi si kama wale wanawake wengine, mimi ni mtu niko na pesa, sina hata haja ya mwanaume, ninaweza ishi tu nikajifanyia mambo yangu." Siku moja tukakutana mahali, sasa nataka mwanaume amwendeshe kwa gari. Nikajiuliza, hahitaji mwanaume, na huyu ambaye ako kwa gari ni
driver. Mwanaume.
Mwanaume.
Sasa Anahitaji mwanaume.
Mbona hajaandika mwanamke mwenzake? Dada, kuna mambo unaweza fanya na pesa. Na kuna mambo hata uwe na pesa yanahitaji mwanaume.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Ndugu, kuna mambo unaweza fanya ukiwa na pesa zako hizo. Lakini kuna mambo ukiwa na hizo fedha zako, hizo hela zako, hauwezi hadi tu Mwanamke atokee.
uwe na mwanamke. Vizuri sana. Unajua unaweza kuwa nayo hiyo pesa uko nayo, unaweza, sasa hata utafanya tu nayo raha.
Unajua nini, director? Fedha ama hela hazina manufaa na hazina raha yoyote isipokuwa na mtu wa kutembea naye.
Hata ukikula peke yako
haina raha. Na ndio sababu utapata ndugu zetu ambao sasa hivi wameingia kwa vilabu, wako pale kwa baa, wako wapi, chunguza kushoto kwake, kuna mtu pale anamwambia, "Honey, darling, sweetie, dear."
Wako wawili wawili.
Wako wawili wawili. Muulize ndugu, ni nini mbaya?
Wawili. Yeah.
Anakuambia raha si raha bila mtu.
Bila mtu. Kwa hivyo pesa yangu yetu, pesa yako
isiwe yetu. Pesa yangu yetu, pesa yako yetu.
Yaani kila kitu ikuwe yetu. Ndio unaona hata yani tatizo la mama likuwe lako. Tatizo la mzee yako likuwe lako.
Unajua imekuwa hata leo hii, director, pole kwa watazamaji wetu ambao wanatufuatilia, lakini hivi ndivyo nataka kusema, maana nahisi Roho wa Mungu ananifunulia mambo haya, ya kwamba leo hii hata imekuwa vigumu sisi kufurahia wazazi. Unapata ya kwamba kwa sababu mama, wewe umekuwa kiherehere, kimbelembele, umekuwa juu juu. Sasa jambo likitokea kwenu, mume wako anakuambia, "Si uko na pesa? Malizana na shida za kwenu. Pesa zangu ni za watoto wangu na mimi mwenyewe."
Na inakuwa vibaya.
Na saa hiyo mama, kumbuka, kwenu labda ni kufiliwa, umefiliwa, labda kwenu ni unahitaji msaada wa zaidi ya mabilioni ya pesa, lakini mume wako ana pesa kwenye akaunti ama kwenye benki na hawezi toa hata shilingi 1. Alafu unaishi ukisema, "Mwanaume hawezi nisaidia." Mama, ni wewe unajilaani.
Hawezi toa.
Wapendwa, tuache kusababisha wazazi wetu kuleta laana juu ya maisha yetu. Kwa sababu mama na baba wako pale, walitusomesha, walitusaidia, ndio, na sisi kama watoto wao tunastahili kuwafurahia na kurudisha shukurani kama watoto wao. Na unapata ya kwamba wakati ambao wamepatwa na jambo, kama hatuelewani kwa nyumba kwa misingi ya kifedha, wakati jambo linatokea kwa kina mama, baba anasema, "Msichana yenu anafanya kwa kampuni ya cooperative, atashughulikia hilo." Na huku kwingine pia, ndugu, unapata ya kwamba labda kwa bahati mbaya, ndugu, pole, labda wewe hauna kitu, hauna kazi, unafanya ile kazi ya shambani, tumboni, choo.
Limetokea kwenu, sasa ni wakati unahitaji msaada. Unapata ya kwamba wewe umekuwa ukisema, "Oh, mwanamke si lazima kwa maisha yangu. Oh, siwezi tafuta pesa nilishe mwanamke." Sasa wakati limetokea, mke wako anakuambia, "Oh, si unawekanga pesa? Hiyo pesa tumana kwenu iwasaidie. Na saa hii hauna kitu." Turekebishe.
Alafu tena mchungaji, labda tu nikiongezea, wakati mama ametokeza hapo na akiwa na pesa, mzee na usilete mahitaji yako mingi.
Usilete pale mahitaji yako.
Ama baba nao akiwa na pesa, akionyesha sasa niko na 20,000 hapa, mama usilete sasa mahitaji mingi.
Unaleta shopping ya mwaka mzima.
Utafanya huyu mzee aanze kutolea pesa kwa choo.
Unajua, mara mingi ama mara kwa mara.
Unajua saa ingine mwanaume wanakuwa wachoyo kwa sababu wakati anatoa hiyo pesa, mama akiona anaipangia kushinda mwenye pesa. Yaani umeiona?
Yaani pesa mkononi, budget rohoni.
Mtu mwenye anaipangia si hata mwenye alitafuta. Na hiyo huwa inafanyika sana.
Mara mingi.
Mama anakuonyesha tu pesa hivi 50,000. Wewe mzee unapangia pikipiki, nini.
unajua,
Sasa unamaliza hiyo pesa na si yako.
Ile tatizo liko sana sana.
Utafanya siku ingine mama asikuonyesha ako na pesa.
Hao wapendwa ambao tunategemea mshahara wa mwisho wa mwezi, tunategemea sana sana malipo ya mwisho wa mwezi. Hao wapendwa wako na shida. Kwa sababu mama atapata mshahara tarehe 5, mzee atapata mshahara tarehe 10. Sasa mama anapopata mshahara tarehe 5, alipewa shilingi 50,000 akakuja nayo kwa nyumba. Mzee anapiga hesabu, hii 50,000 nataka kwanza nichukue 20,000. Alafu 20,000 tupelekee watoto shuleni. Alafu hii 10,000 nimwachie. Baada ya siku mbili nimwombe 5,000. Unaona? Na mama naye anasema, "Hii 50,000 nataka nilipie watoto school fees ya mwaka mzima tumalizane. Nilipe, nitumie kwa wazazi wangu 5,000 5, na yenye inabaki hata ninunulie mume wangu kitu." Lakini unapata ya kwamba kwa sababu ya kutoelewana, hilo halitokei. Nataka kutoa shukurani zangu tunapomaliza. Mke wangu Lilian, Mungu akubariki na akutende mema. Kuna mambo umenitendea maishani ambayo siwezi kusahau. Wewe ni mke wangu wa dhamana. Mungu akubariki na Mungu akutende mema.
Hiyo ni vizuri sana.
Kumbuka, ni Mchungaji Collins, kanisa ni Everlasting Christian Church, mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Nambari ya simu ni 0714830245. Tutembelee, unaweza piga simu, tunaweza tukakutembelea kama ulikuwa unaona labda uko kwa ile, uko dhehebu fulani ambalo ukiniona nikitembelea mchungaji, watanikejeli, watanikemea. Usiogope. Mungu wetu ni yule tu mmoja. Mungu wetu ni huyo tu mmoja. Njia za kwenda kwake ndio tofauti tofauti. Kuna wale wanatumia Probox, kuna wale wanatumia basi, kuna wale wanatumia lori, kuna wale wanatumia treni, gari moshi, kuna wale wanatumia pikipiki na wengine kwa miguu. Destiny ni kwa Baba. Kwa hivyo, mtazamaji, Fuatilia na utabarikiwa.
sana, vizuri sana. Inakuwa vizuri sana. Wakati mchungaji nitakuwa nampea tu fursa atuimbie wimbo kidogo pale na atufanyie ombi, itakuwa tu ni vizuri. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji kutufuatilia tu, usichoke kutufuatilia kwa sababu wakati unatufuatilia nasi pia tunapata nguvu ya kuongea, nguvu ya kuleta kipindi kama hiki. Bila wewe kutufuatilia itaonekana tuna chenye tunafanya, na unajua maswali kama hii wakati inafika na wewe pia unaweza kufaidika, inakuwa tu ni vizuri sana. Inakuwa ni vizuri sana. Labda unajiuliza utatufuatilia aje? Kwa kwenda tu, ukienda kwa YouTube channel unaandika jina Dr. LJ Media. Kumbuka kusubscribe pale, na una like pia, una share na wenzako. Inakuwa tu ni vizuri sisi sote tukaweza kufurahia, na hata uonyeshe mwenzako kama hajui hata kusubscribe, unamuonyesha tu, na inakuwa ni vizuri kwa kutufuatilia, tunakupata mengi zaidi.
Zaidi.
Mchungaji, tuimbie wimbo, kwa vile wimbo ni nzuri, mchungaji. Napenda sana nikikutana na watumishi wa Mungu, huwa nawasihi sana. Usiwe unashangaa mbona nakulazimisha kila wakati, hata usiweke kulazimisha, usiwe unajiuliza sana. Huwa napenda hata mimi mwenyewe kuimba, lakini wakati nimepata fursa tu ya kukutana na mtumishi wa Mungu, ni huwa napenda sana. Kwa vile wote nimeona tu mkiimba, hakuna ule mwenye nimeweza kupata akasema hajui kuimba.
Hiyo naye nimeshangaa sana kwa sababu hakuna mchungaji wa Mungu ambaye ameshinda kuimba.
Ukipata mtumishi wa Mungu ambaye hana neema ya kuimba, kuna neema ambayo amepewa ya ajabu sana.
Hiyo jambo hiyo jambo Mpaka imenifanya mimi kuimba. Nimeanza kujizoeza siku hizi, hata ukisikia ninaimba, huwa naimba pia, mchungaji.
Kuna wimbo katika nyimbo, katika Tenzi za Rohoni ambao ningependa kama ingepatikana hapa.
Huwa inaenda namna gani, mchungaji?
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Haleluya.
Hukufanya mshindi.
Hunifanya mshindi.
Yaani huo wimbo, hayo maneno.
Hapo tu.
Hebu rudia kidogo, mchungaji.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha.
Mwamba wenye imara, Yaani kwa mwamba.
Kwa mwamba.
Ujifiche. Ama Huyu jamaa anasema atajificha pale.
Ndani ya mwamba. Atajificha kwa huo mwamba.
Kwako Nitajificha.
Tajificha, maji hayo na damu,
Maji haya na damu
yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi.
Hii maji husafisha dhambi.
Maji haya na damu yaliyotoka humu
Ndani ya mwamba
hunisafisha dhambi na kunifanya mshindi.
Amen. Vizuri sana mchungaji, tufanyie ombi.
Bwana akubariki Mtazamaji, Bwana akutende mema.
Inakuwa tu vizuri.
Ni mimi wako mchungaji Collins Simiyu wa kanisa la Everlasting Christian Church kutoka mjini Eldoret. Baba, kwa jina la Yesu, naomba baraka kwa mtazamaji wangu ambaye amenitazama, amenifuatilia. Baba, hii haitaenda bure. Katika jina la Yesu natangaza ya kwamba maneno ambayo tumezungumza katika studio hii, Baba, hayataenda bure, yataenda kuleta wokovu na kubadilisha azimio la moyo wake. Wacha maneno haya yakaweze kumjenga na yakaweze kumpeleka viwango vingine kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kila mmoja ambaye ametusikiliza na kutufuatilia. Asante kwa kituo hiki, asante kwa msimamizi wetu, asante kwa mwelekezi. Baba, wabarikiwe na wainuliwe. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Usahau tu kutufuatilia kama kawaida vile tumesema, na hadi wakati mwingine tutakapokutana tena tu na mtumishi mwingine wa Mungu. Ni mimi wako tu Omwana wa Enoch. Mungu akubariki.
Akubariki. Shalom.